Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Naam, asante kwa kwenda nasi bega kwa bega. Karibu kwenye mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maonesho ya kimataifa ya kilimo Nanenane mwaka 2023. Leo tutakuwa hapa Bodi ya Sukari kuangazia tasnia ya sukari. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia, usiondoke.
Kwa sasa hivi hali ya uzalishaji wa sukari Tanzania umeimarika kama ambavyo utaona kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umewekezwa kwenye uzalishaji wa viwanda, lakini ushiriki wa wakulima wadogo vile vile kwenye kulima miwa ya kuzalisha sukari umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo juhudi hizi zote mbili, wazalishaji pamoja na ushiriki wa wakulima wadogo, kwa kweli umeongeza kwa kiasi kikubwa sana cha uzalishaji wa sukari. Kwa mfano ukichukua miaka kama mitano ya nyuma utagundua kwamba uzalishaji ulikuwa kwenye tani 300,000 kama na tano hivi, lakini hadi tunavyoongea sasa hivi kwa msimu ulioisha mwezi wa 4 mwaka huu uzalishaji umeweza kufikia tani karibu 460,000. Ili ni ongezeko kubwa sana la zaidi ya tani 155,000. Kwa hiyo pamoja na kwamba uzalishaji umeongezeka kwa kiasi kikubwa, lakini bado tuna pengo la mahitaji, kwa sababu utaona tulipofikia uzalishaji wa tani 460,000, mahitaji ya sukari ya matumizi ya ndani bado ni tani takriban kama 490,000. Kwa hiyo utaona tuna pengo la kama tani 30,000 ambalo ndo sasa Bodi ya Sukari pamoja na wadau wake kwa maana ya TARI Kibaha ambao ni kituo cha utafiti wa sukari, miwa ya kuzalishia sukari, pamoja na wakulima wadogo na wamiliki wa viwanda, tunapambana kuhakikisha kwamba pengo hili tunaliziba. Na ni matarajio ya bodi kwamba kufika mwaka 2025 tutakuwa tayari tumeshazalisha kiasi cha kutosha kukidhi mahitaji ya ndani ya nchi, na tutaanza kupata ziada kwa ajili ya kuuza nje ya nchi ili tuweze kupata fedha ya kigeni, ambayo fedha hiyo ya kigeni ndio hiyo tumekuwa tukitumia kwa miaka mingi kwenda nje ya nchi. Na watu huwa wanajiuliza mara nyingi kusema kwa nini tunasema tunahitaji fedha ya kigeni? Yaani tunahitaji kuokoa fedha ya kigeni kuagiza bidhaa za nje ambazo nje ya nchi, bidhaa ambazo tunaweza tukazalisha ndani ya nchi. Kimsingi unapokuwa unaagiza bidhaa nje ya nchi na unatumia fedha ya kigeni, ni kwamba unatengeneza ajira nje ya nchi. Lakini ukiweza kuzalisha ndani ya nchi, ukawa na mifumo mizuri ya kuzalisha sukari hii ndani ya nchi, utakuwa una uwezo wa kutengeneza ajira nyingi sana. Na utaona sasa hivi ambapo tuna ongezeko kubwa sana la vijana ambao hawana ajira. Kwa maana hiyo tukiwekeza sana katika ujenzi wa viwanda vya ndani, utatengeneza ajira kwenye mashamba ya miwa, utatengeneza ajira katika viwanda vya kuzalisha sukari na kwenye ule mnyororo mzima wa usambazaji, lakini kwenye viwanda vinavyotumia sukari kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zingine vile vile. Mipango tulionayo kama bodi iko kama mitano mikubwa. Moja, tunajaribu kuhamasisha viwanda vilivyopo kuhakikisha kwamba vinafanya upanuzi wa uwezo wa kuzalisha sukari nyingi, na hili linaenda sambamba na uimarishaji wa soko la ndani. Bodi imefanya kazi kubwa sana ikiwa ni maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na utulivu wa soko la ndani ili wazalishaji wanapowekeza mitaji yao basi iwe salama. Kama unavyoona kwamba serikali ya awamu ya sita imejipambanua kuhakikisha kwamba inaweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji kuwekeza. Kwa hiyo hili hatuangalii wawekezaji wa nje tu, tunaangalia kwanza wawekezaji wa ndani ambao tayari walikwisha kuwekeza viwanda vyao, na kumekuwa na utulivu mkubwa wa soko. Ndio sababu utaona sasa Viwanda vya ndani kama Kilombero wanajenga kiwanda kingine cha K4 ambacho kitaongeza uzalishaji wa sukari wa takriban tani 144,000. Ukijumlisha na za sasa tunatarajia tutafikia tani 271,000 kufika mwaka 2025. Lakini ukienda Kagera Sugar na kwenyewe kuna upanuzi mkubwa sana unaendelea kwa upande wa miundombinu ya umwagiliaji, lakini na mashamba vile vile. Na wenyewe wanatarajia kufika mwaka 2025 watafikia uzalishaji wa takriban tani 170,000. Kwa hii yote tuna take advantage ya mazingira wezeshi ambayo yamewekwa mazuri katika awamu ya sita kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji na wawekezaji wanakuwa na confidence kwamba wanapoweka fedha yao, mitaji yao, basi wana uhakika wa kupata faida ambayo wataendelea kupanua uwekezaji wao, lakini vile vile kuweza kuendeleza biashara zao. Lakini vile vile katika upanuzi huu hatuwasahau wawekezaji wakulima, kwa sababu sisi kama bodi tunaposemea wawekezaji hatuangalii wenye viwanda tu, tunaangalia na hawa wakulima wetu wadogo ambao wanalima miwa kwa ajili ya kuuza kwenye vile viwanda. Bodi imewatengenezea mazingira mazuri kwa maana ya kwamba tunakuwa na mikataba, wakulima wanakuwa na mikataba na wenye viwanda ili kuwa na uhakika wa soko la mazao wanayoyazalisha. Kwa hiyo wanapokwenda kulima ile miwa, wanapowekeza fedha kule, wana uhakika kwamba miwa watakayoizalisha tayari soko lipo ambapo watauza miwa yao, ambao uwekezaji ule utakuwa unawasaidia kuwa na tija zaidi. Bodi ya Sukari imekuwa ikiangalia sana ushiriki wa vijana kwenye uwekezaji wa uzalishaji wa sukari. Na ukiangalia kwa mfano mpaka sasa hivi tuna asilimia karibu 46 ya vijana ambao wanajihusisha na kilimo cha miwa, na hili tunawahamasisha kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uendelevu wa kilimo cha miwa kwa siku zijazo, kwa sababu unatakiwa uogope sana unapoona kama tasnia itakuwa iko na wazee wengi ambao ndo wanajishughulisha na shughuli hiyo. Ukiona namna hiyo ujue kwamba uendelevu wa tasnia ile hautakuwa wa muda mrefu. Lakini kina mama kuna asilimia kama 22 hivi ambao tayari na wao wanashiriki moja kwa moja kwenye kilimo cha miwa na kinawanufaisha kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia hata katika mkakati mkubwa wa serikali ule wa BBT, unalenga kuwashirikisha vijana na kina mama katika kilimo. Kwa hiyo mradi huo wa BBT upo chini ya Wizara ya Kilimo na Mifugo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi, kwa sababu tuko chini ya Wizara ya Kilimo, tunashiriki kuhakikisha kwamba vijana wanajengewa mazingira mazuri, wanakuwa na accessibility ya kupata kwa mfano hizi mbolea za ruzuku ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita, kuhakikisha kwamba wanapata ili watumie kwenye mashamba yao na waweze kuwa na tija. Lakini vile vile Wizara ya Kilimo imetuelekeza tuwe na mifumo ya umwagiliaji kwa wakulima wadogo, na hii tunaendelea nalo. Kwa mfano kwa mwaka huu tunatarajia kuwa na hekta kama 100 ambayo itakuwa ni block ya mfano kwa Kilombero, na fedha tumekwisha kupata tayari, tumetengea kwenye bajeti, ambapo tutajenga mfumo wa umwagiliaji kwa ajili ya kutoa mfano kwa wakulima wengine ambao watakuwa wanakwenda kujifunza. Lakini vile vile mkakati mwingine, ule mpango wa upanuzi wa kiwanda cha Kilombero utahitaji malighafi nyingi sana ambayo haiwezi kupatikana kutoka kwenye eneo la kiwanda peke yake na wakulima waliopo. Tunahitaji kwa sababu kiwanda hakitakuwa na eneo la kufanya upanuzi wa mashamba, wanatarajia kutumia ardhi ya wakulima wadogo. Hivyo wakulima wale ili waweze kuzalisha miwa yenye ubora itakayokuwa inakwenda kuuzwa kwenye kiwanda ili kukidhi mahitaji ya kiwanda hicho kinachojengwa, ni dhahiri kwamba sasa bodi inatakiwa iwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba kutakuwa kuna malighafi ya kutosha. Kwa hiyo bodi tunakwenda kuwajengea, tunakwenda kutengeneza kitalu cha hekta 400 ambacho kitakuwa kinazalisha mbegu safi na salama zitakazogawiwa kwa wakulima wadogo ili kuweza kuwa na uhakika kwamba watazalisha miwa yenye ubora na inayokidhi viwango kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kiwanda kipya kinachojengwa.
Tunapoongelea tasnia ya sukari, kimsingi ni mhimili wa uchumi na maendeleo ya kijamii kwa nchi kwa maana mbalimbali. Moja, viwanda hivi vinapokuwa vinapata faida, vinalipa corporate tax kwenye serikali. Kodi hiyo ndio inayotumika kuendeleza miradi mbalimbali ya kijamii. Lakini vile vile kwenye halmashauri ambako miradi hii ipo, wanalipa sales levy, wanalipa service levy ambazo na zenyewe zinakwenda kwenye zile halmashauri kwa ajili ya kuendeleza miradi ya kijamii. Lakini vile vile kuna miundombinu ya mabarabara ambayo inajengwa kwenye zile estates, ambazo barabara zile si kwamba zinatumika tu kwa shughuli za makampuni, vile vile wananchi ambao wanapita kwenye yale maeneo wanazitumia. Lakini makampuni haya yamejenga shule kwenye maeneo yao kwa ajili ya watoto wa familia zao, lakini na wanavijiji wanaoishi maeneo yale wanaruhusiwa kusoma katika shule hizo. Ukienda kwa mfano kwenye estate za Kagera, estate ya Kilombero, utakuta miradi ya namna hiyo. Lakini TPC na wenyewe utaona kuna huduma ambazo wanatoa au misaada wanatoa kwenye shule zinazozunguka maeneo yao, kwa mfano kuchangia ujenzi wa madarasa, kuchangia madawati, lakini kuna vituo vya afya ambavyo wanavyo kwenye hizi estates ambazo zinatoa tiba vile vile kwa wananchi ambao wanazunguka maeneo hayo. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake utaona kwamba tunapoongelea tasnia ya sukari kimsingi ni mhimili wa uchumi na ni mhimili mkubwa sana wa maendeleo ya kijamii kama ambavyo nimekwisha kuelezea.
Kamwe huwezi kutaja ukuaji wa tasnia ya sukari bila kujua namna gani sukari yenyewe inazalishwa. Inazalishwa na nani? Vipo viwanda mbalimbali ambavyo vinazalisha sukari nchini kuweza kukidhi mahitaji. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viwanda kutoka Mkulazi, Kilombero, lakini pamoja na Bagamoyo Sugar. Wao wamekuwa na mchango gani katika mtazamo wao?
Kampuni ya Sukari Kilombero ni mkulima wa miwa, lakini ni mzalishaji mkubwa kabisa nchini wa sukari kupitia chapa mahiri ya Bwana Sukari, utamu halisi wa Kitanzania. Tunazalisha sukari kwenye pakiti mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wateja wetu mbalimbali. Tuko hapa leo katika maonesho ambayo yanafanyika kitaifa mkoani Mbeya, na tuko kwa ajili ya kuwaelimisha wadau pamoja na wakulima mbalimbali waweze kujifunza kilimo cha miwa, lakini pia uzalishaji wa sukari. Kwa sasa kampuni ya sukari inazalisha wastani wa takriban tani 126,000 kwa mwaka. Lakini pia kampuni ya sukari iko kwenye upanuzi wa kiwanda chake na matarajio yetu ni kuzalisha tani takribani 271,000 hapo ambapo kiwanda kitakamilika. Na matarajio ni kwamba kiwanda kitakamilika mwaka 2024. Kampuni ya Sukari Kilombero imekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhamasisha wanawake pamoja na vijana waweze kujifunza kilimo cha miwa, hususan kabisa ukizingatia kwamba wanawake na vijana ni wachache sana katika tasnia ya sukari, lakini kilimo chenyewe cha miwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake pamoja na vijana waje hapa katika maonesho waweze kujifunza kilimo cha miwa ili waweze kulima kwa tija.
Karibuni katika kampuni Hozi ya Mkulazi ambayo inashiriki katika maonyesho haya Nane Nane katika banda la Bodi ya Sukari. Kampuni ya Mkulazi ni kampuni mpya ya sukari ambayo iko mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Kilosa. Ni kampuni ambayo sasa hivi inakamilisha ujenzi wa kiwanda ambacho kitazalisha zaidi ya tani 50,000 za sukari kwa mwaka. Kampuni hii italeta chachu kubwa katika maendeleo ya uchumi kwa sababu inatoa nafasi za ajira. Mpaka hivi tunavyozungumza tayari jumla ya watu 1883 wameajiriwa, wengi wao wakiwa ni vijana, lakini tunategemea ifikapo mwaka 2024 kampuni itaajiri watu 2076. Kampuni hii italeta chachu kubwa kiuchumi kwa kuwa mbali na kuzalisha sukari ya nyumbani itazalisha pia sukari ya viwandani ambayo ni malighafi kwa viwanda vingine vya kati na vidogo pamoja na vikubwa. Kwa hivyo vitaweza kuzalisha na kuongeza manufaa kiuchumi. Kampuni hii pia kupitia mtambo wake wa sukari itafua umeme zaidi kiasi cha megawati 15. Kati ya hizo megawati 8 zitatumika kiwandani na kwenye miundombinu ya umwagiliaji, lakini megawati 7 zitapelekwa kwenye gridi ya taifa na hivyo kutoa mchango mkubwa kiuchumi. Pia kampuni hii inaendesha shamba lenye ukubwa wa hekta 4200 na tunategemea pia kujumuisha wakulima wa nje ambao kwao ni fursa ya ajira, kwa maana ya tuna mkataba nao wa kuuzia miwa yao kiwandani. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu ni utekelezaji wa kauli mbiu ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ni mchango tosha kwa jamii kwa maana ya tasnia ya chakula katika kupunguza uhaba wa sukari, lakini pia kupunguza kiasi cha sukari ambayo ilikuwa inaagizwa nje na hivyo kuokoa fedha za kigeni. Wakulima wananufaika na kampuni kwa wao. Kwanza, zao la mua kwao ni zao la biashara. Kwa hiyo mbali na kilimo walichozoea cha kawaida cha kulima mpunga na mahindi, zao la mua kwao limekuwa ni zao la biashara. Kwa hiyo tunategemea watapata manufaa zaidi, na kampuni inategemea kununua kiwango cha utamu kwenye mua, yani sucrose. Kwa hiyo watalimwa kulingana na kiwango cha utamu kwenye mua. Kwa hiyo wataweza kupata manufaa zaidi. Lakini pia kampuni inatoa huduma za ushauri wa kitaalamu kwa wakulima ili waweze kupanda mbegu bora na kupata mazao bora. Kwa hiyo tuna kitengo chini ya idara ya kilimo ambacho kinahudumia wakulima, lakini pia tunatoa mbegu bora kwao. Tuna wakulima wa nje wapatao 243 ambao wameshasajiliwa na Bodi ya Sukari, na tunategemea baada ya miaka 5 wakulima hao wataongezeka kufikia 1200. Tayari wamelima mashamba yenye ukubwa wa hekta 871 na tunategemea mpaka ifikapo baada ya miaka 5 watakuwa wamelima hekta 2471.
Kumbuka hiki ni kipindi maalum cha maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane, na tupo katika banda la Bodi ya Sukari Tanzania tukiweza kupata picha halisi ya namna ambavyo wameweza kushiriki katika maonesho ya mwaka huu. Na baada ya kutoka katika eneo la viwanda nimefika hapa. Unavyotazama huu ni mfano wa shamba la miwa. Kama ambavyo unafahamu kwamba elimu mbalimbali zinatolewa na taarifa kwa wakulima wa miwa wanaofika hapa kuona namna gani wanaweza wakazalisha kwa tija. Dr. Nesi Lwambano, huyu ni meneja TARI Kibaha. TARI ile ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, ila kwa Kibaha ni mwenyeji wetu. Kwanza nipe hongera kwa kuja maonesho ya kimataifa ya Nane Nane.
Asante sana.
Mmefanikiwa wapi sasa tangu mwanze kuzungumza na wakulima na tuko katika shamba hili la mfano?
Kwanza labda nikueleze kwamba maeneo haya ya ukanda wa nyanda za juu kusini, kilimo cha miwa sio kikubwa sana kama tulivyozoea huko kwenye kanda za mashariki au kule Kagera. Kwa hiyo huku wakulima kwanza wanaona aina tofauti za miwa ya sukari, ile ya kutafuna ambayo wao wanashindwa kutofautisha, wanafikiri ile ya kutafuna unaweza ukatengeneza sukari, lakini sio hivyo, kwa sababu ile ya kutafuna haina sukari nyingi. Sisi kama watafiti huwa tunatengeneza aina bora za miwa inayoweza kutoa sukari kwa wingi.
Kuna aina gani za miwa?
Sisi labda ndani ya miaka 10 niseme kama watafiti tumeweza kutengeneza aina 12 zinazoweza kutoa sukari nyingi na tija kubwa. Lakini hizo aina 12 kuna zile ambazo zinafaa kwa kilimo cha mvua, lakini pia zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mkulima yoyote tunayeongea naye tunamueleza kama wewe huna miundombinu ya umwagiliaji, aina gani inakufaa. Tuna aina zetu kama hizi Tariska, hizi ni nzuri kwa wakulima wale ambao hawana miundombinu ya umwagiliaji, lakini watapata tija kubwa na sukari inakuwa ni nyingi katika hii miwa.
Dokta, ukiacha aina hizo za miwa, nafahamu zipo nyingi, lakini mkulima hasa wa miwa anapaswa kuzingatia nini ili kuzalisha kwa tija?
Ndio. Mkulima wa miwa kwanza anatakiwa afuate zile mbinu bora za kilimo cha miwa ambazo sisi huwa tunawafundisha wakulima wetu, ikiwemo maandalizi ya shamba, matumizi ya mbolea na madawa. Lakini kuna jambo jingine kubwa. Unajua miwa sio kama mbegu nyingine, mahindi utaweza kuchukua mbegu ukaipanda au ukaenda dukani ukanunua. Miwa mbegu ni mua wenyewe. Kwa hiyo sisi tunawaambia wakulima kwamba unapotaka kupanda shamba lako la miwa, usiende tu kwa mkulima mwenzako ukachukua mbegu na kupanda. Nenda kwa wataalamu upate mbegu safi zisizo na magonjwa, zisizo na wadudu, Ili ukipanda usianze na matatizo. Ukipanda uanze na kitu kizuri upate tija kubwa na sukari nyingi.
Na neno lako muhimu sana, ujumbe wako katika maonesho haya na kauli mbiu ya vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Una comment nini kwenye hilo?
Kwenye kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Nane Nane, kwanza miwa, labda nikueleze, ni zao ambalo linawaingizia pesa nyingi sana wakulima wa miwa. Na unakuta maeneo yale yanayolima miwa, mkulima anatakiwa awe na eneo kubwa, na wengi waliowekeza kwenye haya mashamba ni watu wazima, wale wazee ambao walikuwa na ardhi. Lakini mimi naamini kwamba vijana wakijua hapa kuna pesa, wanajiingiza kwenye hiyo biashara. Nafikiri unaona sasa hivi kwenye juisi ya miwa wanaokamua ni vijana. Lakini pia kitu chenyewe sukari ni muhimu sana kwa wanawake wanaotengeneza maandazi, vitumbua. Hawezi kutengeneza bila kuwa na sukari.
Sukari.
Hawezi kutengeneza juisi bila kuwa na sukari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda moja kwa moja kwa wanawake, lakini pia kwa vijana. Vijana katika biashara ya moja kwa moja inayohusiana na miwa. Kwa hiyo tunawashauri vijana kule ambako wanajua kwamba kuna uwezekano wa kulima miwa, kuna biashara ya miwa, waingie kwenye hii biashara, kwa sababu sio biashara unayotakiwa uwekeze gharama kubwa kila mwaka. Ukiwekeza ile mara ya kwanza ukalima, baada ya hapo wewe kazi yako ni kuvuna, kuweka mbolea, kutunza magonjwa na nini, kusubiri kuvuna tena. Kwa hiyo unaweza ukaenda na hiyo miwa mpaka miaka 7 usipande tena upya.
Na endapo wakizalisha kwa tija ikapatikana, hali ya soko mnawaelekezaje wa wakulima?
Hali ya masoko, kwanza mkulima anatakiwa, kama ni miwa ya sukari, anatakiwa awe karibu na kiwanda. Kuna Kilombero, kuna Mtibwa, kuna Kagera kule, kuna Manyara, lakini sasa hivi kuna Mkulazi, kuna Bagamoyo. Kwa hiyo watafute maeneo karibu na hivyo viwanda, ili akishavuna apeleke kiwandani. Na ukilima kwa hayo maeneo, mara nyingi wanakuwa kwenye vyama vya ushirika, una uhakika na soko, una uhakika na biashara na pesa utakayoipata, kwa sababu ni assurance ya 100% kwamba umelima eneo lako eka 5 litavunwa kupitia chama cha ushirika na itapelekwa kiwandani na pesa italipwa.
Bado nipo kwenye mfano wa mashamba ya miwa. Kumbuka Bodi ya Sukari Tanzania inashiriki katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane, na kwa kuwa bado niko hapa, baada ya kuzungumza na Dr. Ness kutoka TARI, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao hili la miwa. Je, wao katika maonesho ya kilimo Nane Nane wana ujumbe gani kwa wakulima, na je, wamenufaika vipi na zao la miwa?
Mimi jina naitwa Athman Seif Kibinda, ni mkulima wa miwa mdogo mdogo kutoka Mtibwa. Hapo awali tulikuwa tunalima mahindi, mpunga, lakini kupata milioni 1, milioni 2, milioni 3 ni kitu kilikuwa kigumu sana. Lakini katika kilimo cha miwa kwa kipindi hiki pale Mtibwa, ukilima eka yako moja kukamata milioni 1.5, milioni 2 ni kitu cha kawaida. Cha msingi tu fuata kilimo bora cha kitaalamu. Tumia pembejeo, panda kwa wakati, tunza vizuri, tumia dawa za wadudu, basi biashara itakuwa ni nzuri. Mabadiliko niliyoyapata kwa kipindi hiki sio siri, nilikuwa na kibanda cha vyumba viwili, sasa hivi nina nyumba ya vyumba vinne. Na kwa msimu huu nimeingiza mua wenye hela milioni 3.5 ambayo tarehe 10 nategemea mwezi huu Mtibwa ataingiza kwenye akaunti. Kwa hiyo ni kilimo ambacho sasa hivi kinalipa pale Mtibwa, hakina shaka.
Asante.
Anayetaka kuja kulima mua aje Mtibwa. Karibuni sana.
Naitwa Bakari Idi Mkangamo, ni mkulima mdogo wa miwa kutoka Kilombero. Kimsingi ni kwamba kwanza nimejifunza vitu vingi sana kupitia hii Nane Nane, lakini washauri tu vijana wenzangu kwamba mimi ni kijana na ni mkulima na nimejiajiri kupitia kilimo. Sasa hivi kilimo ni ajira ya kudumu kuliko ajira zingine. Usifikirie kuajiriwa. Wenyewe Waswahili wanasema usipojituma utatumwa. Kujituma ni njoo Kilombero ulime mua. Mua ni kilimo ambacho kina faida sana, alafu ni kilimo chepesi. Na kwenye kuwekeza kwenye ardhi ni bora zaidi kuliko kwenye kutafuta kazi mtaani. Watu wengi wanalalamikia ajira. Mimi ni kijana mwenzenu. Unaweza kaona kama nimeajiriwa ofisi fulani, mimi ni mkulima. Sijaajiriwa ofisi yoyote. Ukija Kilombero ukiuliza Bakari Mkangamo utaniona ni mkulima. Nalima na wazee, nalima na vijana. Na Kilombero 80% sasa hivi wakulima wa mua ni vijana. Watu wana madigiri yao, lakini wameamua tu wafanye kazi shambani, wamejiajiri. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba kupitia maonyesho ya Nane Nane John Mkangai hapa jijini Dodoma, vijana twendeni shamba tukajiajiri, tuache kulaumu serikali.
Baada ya kutoka kwenye eneo la mfano wa shamba la miwa, Tukiwa hapa katika banda la Bodi ya Sukari Tanzania. Kikweli baada ya kutoka huko tumepita shambani na tumetoka kwenye viwanda. Hapa tulipo sasa tupo katika mfano wa duka la sukari kama ambavyo unatazama, na hii yote ni Bodi ya Sukari Tanzania wakishiriki katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane. Kwa hiyo tukiwa hapa tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na mtoa bidhaa au yule muuzaji wa sukari kutoka ndani ya banda hili la duka la sukari. Yeye anazungumza masuala gani muhimu akiwa anauza sukari hiyo? Huyu hapa.
Katika maonyesho ya Nane Nane hapa Mbeya tumeleta bidhaa tofauti tofauti. Sisi kama Kilombero Sukari tupo hapa, na hili ni banda la duka la sukari chini ya Bodi ya Sukari Tanzania, na tumeleta bidhaa tofauti tofauti ambazo nikianza na hii ambayo ina muundo wa mkanda ambayo inaitwa starter, lakini pia kuna jina inaitwa kitamtamu, ndio jina maarufu ambalo limeonekana wateja wamependa, na kwa hiyo hii inapatikana kuanzia shilingi 200. Lakini pia kuna hii inaitwa booster, hii inapatikana kwa shilingi 500. Lakini hii ni Robo Plus ambayo inapatikana kwa shilingi 1000. Lakini pia tuna ya kilo 1 ambayo ndiyo bidhaa imezoeleka kwa wateja wengi katika maeneo yote nchini. Lakini pia kuna hii ya kilo 5 ambayo hii inaitwa Babu Kubwa, ambapo badala ya kununua hizi tano paketi tofauti tofauti unaweza ukaipata hii kwa mara moja, ambapo pia hii inapatikana kwa shilingi 13,500. Kwa hiyo ukiangalia thamani ya ujazo pamoja na bei vinaendana. Lakini kwa nini tumefanya hivi? Sisi kama Kilombero tumetengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba Watanzania kwa sababu wanatofautiana vipato. Kwa hiyo yule ambaye ana kipato cha chini aweze kuipata hata sukari kwa shilingi 200 tu ambayo ni kitamtamu. Kwa hiyo ukienda kwenye maduka sasa hivi inapatikana. Kwa hiyo ukiacha maonyesho ambayo yanafanyika leo, lakini bado hizi bidhaa ziko madukani zinapatikana. Kwa hiyo wateja wote na wananchi wote wanaweza kaipata maeneo yote kama ambavyo nimeweza kuyazungumzia. Kwa sababu mimi ninahusika na kanda ya nyanda za juu kusini, haimaanishi ni hapa peke yake, lakini ni nchini kote inapatikana. Na tunashukuru sana wananchi wameitikia vizuri, wamekuja hapa wakinunua kwa wingi, wengine wamefurahia kuona kwamba sisi tumeleta ubunifu ambao ni wa kipekee. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho nakifanya. Tunashukuru Bodi ya Sukari wametuwezesha kuhakikisha kwamba wamepatia sehemu nzuri ya kuweza kuhakikisha bidhaa zetu zinaonekana, na kwa ujumla ndicho hicho ambacho naweza kusema kwamba nashukuru wananchi na karibuni sana.
Green Tech ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha na matumizi ya drone kuweza kutatua matatizo mbalimbali katika kilimo. Huduma mojawapo tunaitoa, tunapulizia dawa au viuatilifu kwenye mashamba. Tuna drone zenye uwezo tofauti tofauti. Kuna drone zenye uwezo wa kubeba lita 40, lita 30. Tunazitumia drone hizi kuweza kusambaza dawa kwenye mashamba. Kwa drone tulizonazo, drone ya lita 40 ina uwezo wa kupulizia dawa ekari 50 ndani ya lisali moja. Kwa drone ya lita 30 inaweza kupulizia ekari 45 kwa lisali moja. Lakini pia vile vile tuna huduma ya kuweza kuangalia afya ya mimea kwa kutumia drones. Tuna drone special ambazo tunazirusha kwenye mashamba na kuchukua picha ya shamba zima. Tukishachukua picha ya shamba zima, tunachokifanya tunaziprocess zile picha na kupata taarifa ambazo macho yetu haiwezi kuona. Huduma ya mwisho tunayotoa ni tunauza hizi drones, lakini pia vile vile tunatoa huduma baada ya mauzo. Huduma hizi ni kwamba unaweza ukakuta kuna mkulima anahitaji kununua drone. Tunachokifanya sisi tunamuuzia, lakini pia vile vile ikitokea hitilafu tunamuuzia spare parts na kumfanyia matengenezo. Karibuni sana Nane Nane Mbeya.
Safari yangu ndiyo inaishia hapa ya kuangazia tasnia ya sukari nchini, lakini ni katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Kikubwa tumeweza kuona kwa picha angalau kubwa, na kwa maswali, maelezo na maoni yale ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza na kukuza tasnia hii ya sukari nchini Tanzania. Fika basi, hasa wewe ambaye ni mkazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na mkazi wa mkoa wa Mbeya, fika kwenye maonesho haya ya kimataifa ya kilimo Nane Nane, na unapofika ingia kwenye jengo hili la Bodi ya Sukari Tanzania. Sisi tunasema Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya.
Katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.